Hali gani, na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Uko nami Charles.
Nami ni Ivona.
Tuanze kwa muktasari.
Familia inapenda kutangaza zawadi nono ya shilingi za Kitanzania bilioni 1.
Familia ya Mohamed Dewji yatangaza donge nono kwa atakayesaidia kupatikana kwake.
Hili nataka hawa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wajieleze vizuri.
Rais Magufuli ataka maelezo ya kina visa vya wengine vya Mwenge wa Uhuru kuzindua miradi hewa.
Hapajawa na malalamiko yoyote ya msingi yanayohusiana na masuala ya ruzuku.
Katibu mkuu Chadema asema hawana mzozo wowote wa fedha za ruzuku. Naam, basi unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi. Naam, tunaanza na taarifa ya familia ya mfanyabiashara Mohamed Dewji imejitokeza kwa mara ya kwanza na kuzungumza na wanahabari Dar es Salaam, ambapo imetangaza donge nono la shilingi bilioni 1 kwa atakayetoa taarifa za kupatikana kwa ndugu yao akiwa hai, na taarifa hiyo itakuwa siri ya familia. Uamuzi wa familia kutangaza kitita hicho umekuja siku 5 tangu kutekwa kwa mfanyabiashara huyo maarufu na watu wasiojulikana wakati akielekea kufanya mazoezi, ambapo tayari jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwashikilia watu 26 kwa mahojiano kuhusiana na tukio hilo. Tangu kutokea kwa tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara Dewji, kumekuwa na juhudi kadhaa zilizochukuliwa na jeshi la polisi, na tayari Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imetangaza mkakati wa kufunga kamera za CCTV kwenye majiji, ikiwa ni hatua ya kuimarisha usalama na kudhibiti matukio kama haya. Esther Bela Malisa ana taarifa zaidi.
Waliojitokeza katika ofisi ya kampuni ya Mohammed Enterprises Limited jijini Dar es Salaam wakiwa na shauku ya kujua familia ina lipi la kusema baada ya kutekwa kwa ndugu yao.
Na leo kwa mara ya kwanza familia yake imejitokeza mbele ya wanahabari kuweza kutoa taarifa kamili kuhusiana na jambo hilo, huku wakionyesha masikitiko yao na kutangaza dau nono la bilioni 1 kwa yoyote atakayetoa taarifa, na taarifa hizo zitakuwa ni siri kwa familia ili tu ndugu yao na mkurugenzi mtendaji wa makampuni haya ya Melt aweze kupatikana.
Katika kuongeza juhudi za kuhakikisha mtoto wetu mpendwa anapatikana, familia inapenda kutangaza zawadi nono ya shilingi za Kitanzania bilioni 1 kwa yeyote atakayetoa taarifa muhimu zinazopelekea kupatikana kwa mtoto wetu. Familia inaahidi kwamba mtoa taarifa pamoja na taarifa zitabaki kuwa ni siri kubwa baina ya mtoa taarifa na familia. Kwa yeyote mwenye taarifa awasiliane nasi kupitia Bwana Murtaza Dewji mwenye namba 0755 030 014.
Licha ya shauku kubwa kwa wanahabari kutaka kudadisi masuala kadhaa, lakini msemaji wa familia akasema hawana maelezo zaidi ya hayo walioyasema.
Kwa hiyo ndio statement yetu. Masuala ya thamani, naomba tu mtuombee kuliko kuniambia nijibu maswali, itakuwa vigumu kwangu.
Kwa ajili tunapita kwenye kipindi kigumu, kwa hiyo tunaomba muendelee kuwapasha Watanzania habari na muweze kutuendelea kutuombea. Asanteni sana.
Lakini vile vile wameshukuru jeshi la polisi kwa kazi wanayoendelea pamoja na waandishi wa habari kuhabarisha wananchi kwa ujumla. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Wakuu wa mikoa na wilaya kutoka mikoa yenye miradi mitano iliyozinduliwa wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka jana na kubainika kuwa ni miradi hewa mwaka huu baada ya kukaguliwa, wametakiwa kutoa maelezo kwa nini miradi yao haikuonekana. Rais Dr. John Magufuli ametoa agizo hilo Ikulu Dar es Salaam alipokutana na wakimbiza mwenge wa kitaifa, huku Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisema halmashauri 64 ambazo miradi yake imetekelezwa tofauti na thamani kujieleza ndani ya siku 10. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Mapema Jumatatu, Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo Rais Dr. Magufuli anakuwa mwenyeji wa ujumbe, waziri mkuu aliyewaleta vijana 6 walioshiriki kwenye ukimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka huu. Dr. Magufuli anakutana na wakimbiza mwenge hawa akiwa ameshasikia uamuzi wao wa kukataa baadhi ya miradi ambayo haikukidhi viwango, na hapa anatoa maagizo mengine mahususi.
Moja ni duka la madawa Bariadi na lingine hijui duka gani. Hili nataka hawa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wajieleze vizuri, kwa sababu hii maana yake hawasimamii hiyo miradi iliyozinduliwa, halafu baadaye kwa mfano Bariadi duka walipomaliza kulifungua lilikuwa na madawa yote, wamerudi hawa palikuwa hakuna kitu. Kwa hiyo baada ya kufungua yale maduka yakaondoka. Kwa hiyo ilikuwa ni kama show ya Mwenge mwaka jana walipopita wakute duka limejaa pale kwenye hospitali, baadaye it's nothing. Sasa yale maelezo ya kina Mheshimiwa Waziri Mkuu lazima watoe, hasa wahusika. Kwa nini wanadanganya Mwenge? Kwa nini wanamdanganya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni kiini na mwanzilishi halali wa Mwenge huu wa taifa, ambao madhumuni yake hayawezi mtu yoyote akayaandamana.
Waziri Mkuu Majaliwa naye akasisitiza juu ya agizo lake la halmashauri 64 ambazo miradi yake haikufanya vizuri kuhakikisha anatumia siku 10 alizowapa kutoa maelezo.
Halmashauri zote 64 ambazo hazikufanya vizuri na wanatakiwa wakamilishe miradi hiyo, na wakati mwingine wachukue hatua kwa miradi ambayo thamani ya fedha haionekani, na nimewapa siku 10 kufikia tarehe 25 taarifa hiyo imeshafika ofisi ya Rais TAMISEMI, ambako wao watajumuisha miradi yote na wataileta kwetu ili tuone hatua zilizochukuliwa. Muhimu zaidi ni miradi iliyolengwa kutekelezwa ikamilike ili wananchi waendelee kutumia fursa ya miradi hiyo. Hayo ndio malengo yetu ya jumla.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama pamoja na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Charles Kabeho wakaeleza umuhimu wa Mwenge hapa nchini.
Mheshimiwa Rais, wewe umetuagiza viongozi wote na serikali yetu ni serikali ya wanyonge. Mwenge unafika kule kwa wanyonge kwenye halmashauri kuangalia mahitaji yao ya maji, kuangalia mahitaji yao ya barabara, kuangalia mahitaji yao ya zahanati, kuangalia mahitaji yao ya kilimo na miundombinu mingine. Kwa hiyo unakuta kwamba Mwenge wa Uhuru umeweza kutusaidia sana kuhakikisha Watanzania pamoja na mambo mengine, huduma zinazopelekwa na serikali yako zinawafikia kwa wakati katika ubora unaotakiwa. Kwa hiyo hii inatosha kwa kila Mtanzania kuhakikisha na uenzi mwenge wetu wa uhuru.
Tumepita mazingira ambayo tulikuwa tunaona kwamba watu wote wameweza kufurahia kwa pamoja na uenzi, lakini umeweza kufanya pia jukumu lake la kuweza kuhakikisha kwamba jukumu la Mwenge ni kuweza kuhamasisha maendeleo. Kweli maendeleo kwa mwaka 2018 tumeweza kuhamasisha na wananchi kulingana na kauli mbiu ambayo tulikuwa tukieneza ya kuweza kuwekeza katika elimu. Tumepita maeneo tumeona kwamba wananchi wanatumia nguvu kazi zao kuweza kujenga madarasa na miundombinu mbalimbali ya elimu. Kwa kweli wananchi wanaofurahia Mwenge na wanaopenda Mwenge wa Uhuru.
Kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kilikuwa ni Oktoba 14 na kilifanyika mkoani Tanga, kilienda pamoja na matukio mengine mawili ikiwemo kumbukumbu ya miaka 19 ya kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Katika hatua nyingine, mchana wa Jumatatu, Rais Magufuli ameongoza kikao cha baraza la mawaziri Ikulu jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu ya serikali pamoja na watendaji wake.
Naam, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza Disemba 2 mwaka huu ndiyo tarehe ya kufanyika kwa uchaguzi mdogo kwenye majimbo mawili ya Serengeti na Simanjiro utakaofanyika pamoja na uchaguzi wa madiwani katika kata 21 za Tanzania bara. Mwenyekiti wa NEC Jaji Semistocles Kaijage amesema uamuzi wa kutangaza uchaguzi huo mdogo ni baada ya kupokea taarifa za kuwepo kwa majimbo mawili wazi kutoka kwa spika wa bunge pamoja na kata 21, taarifa iliyotolewa na Wizara ya TAMISEMI. Jaji Kaijage anaeleza kuanza kwa zoezi la uchukuaji fomu pamoja na kipindi cha kampeni kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wenyewe Disemba 2 mwaka huu.
Tume ya Uchaguzi inatoa taarifa kwa umma kuhusu uwepo wa uchaguzi mdogo wa ubunge katika majimbo ya Serengeti katika halmashauri ya wilaya ya Serengeti na Simanjiro katika halmashauri ya Simanjiro mkoani Manyara pamoja na udiwani katika kata 21 za Tanzania bara. Tume imepanga kuendesha uchaguzi mdogo katika jimbo la Serengeti na Simanjiro pamoja na kata 21 kwa kuzingatia ratiba ifuatayo. Fomu za uteuzi wa wagombea zitatolewa kati ya tarehe 28 Oktoba hadi tarehe 3 Novemba mwaka huu. Uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 3 Novemba mwaka huu. Kampeni za uchaguzi zitafanyika kuanzia tarehe 4 Novemba hadi tarehe 1 Desemba mwaka huu, na siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 2 Disemba mwaka huu.
Wakati NEC ikitangaza kufanyika uchaguzi huo uliosababishwa pia na kuhama vyama, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kuhamahama ni haki ya kikatiba, huku kikikanusha kuwepo kwa mgogoro wowote ndani ya chama hicho unaosababishwa na kugombea ruzuku kama inavyodaiwa na baadhi ya watu wakiwemo wabunge waliokihama chama hicho.
Hapajawa na malalamiko yoyote ya msingi yanayohusiana na masuala ya ruzuku so far mpaka sasa hivi, na hatujapokea mjumbe yote kwenye vikao vyetu kuanzia ngazi ya msingi mpaka taifa ambaye amelalamikia masuala ya ruzuku. Kwa hiyo hatuna shida hiyo.
Wewe unahisi kwa nini wameamua kuleta tetesi za kwamba ruzuku na mambo mengine ndio yanayoleta shida katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na si chama kingine chochote?
Sijapata hizo tetesi ambazo zinaongelea kwamba kuna shida au mtafaruku kuhusiana na ruzuku, lakini shauri tu kama kuna mtu yeyote ambaye anafikiria kwamba kuna shida atuandikie au afike katika ofisi zetu za chama kwenye ngazi yote, atapata maelekezo sahihi kuhusiana na ruzuku. Na hata ukiangalia katika taarifa ya mkaguzi wa mahesabu ya serikali hapakuwa na shida yoyote kuhusiana na ruzuku za chama.
Swala la wabunge kuhamahama kutoka Chadema kwenda CCM, unahisi ni kitu gani kinawafanya kutoka Chama cha Demokrasia na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM?
Mtu angelikuwa anaweza kuhama kwa malalamiko dhidi ya chama, kuna taratibu za kupeleka malalamiko ndani ya chama. Na wakati mtu anapewa kwa mfano dhamana ya kugombea udiwani au ubunge, aliomba chama. Kwa tulitegemea hata kama anataka kuhama akitaarifu chama, kusudio langu la kutaka kujivua wanachama kwa sababu hizi na hizi. Lakini sasa watu wanahama saa 6 usiku, saa 7 usiku. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi vinaweza vikawa vinatutoa kwenye ajenda yetu ya msingi.
Ukizingatia kutoka tarehe 7 mpaka tarehe 13 tayari wabunge watatu wameondoka kutoka Chadema kwenda CCM. Unadhani kwamba Chadema imepoteza nia ama imepoteza mvuto kwa wananchi?
Chadema bado tuna uungwaji mkono mkubwa sana na tunakwenda kukutana na wananchi, na ninyi wenyewe mnaona mpaka hata mikutano yetu ya ndani inajaa, watu wanajaa na askari wanakuja kututawanya.
Ni kwa namna gani Chadema imejipanga kuhakikisha Chadema inaenda kurudi upya kama ilivyokuwa awali?
Sasa hivi timu yetu ya ufundi inaandaa ilani makini ya uchaguzi Ambayo hii ni ilani ambayo italiamsha taifa upya na wananchi wataiona Chadema ambayo wamekuwa wakilea toka mwaka 92 jinsi inavyokuwa na jinsi inavyoenda kubadilisha maisha yao.
Unaendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivo na mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Uchaguzi wa naibu meya wa jiji la Dar es Salaam waahirishwa, madiwani watofautiana.
Tena katika taarifa hii ya habari hapa Azam News, uko nami Charles na mwenzangu hapa Ivona. Kura ya ndio au hapana imesababisha baraza la madiwani la jiji la Dar es Salaam kushindwa kufanya uchaguzi wa naibu meya wa jiji kutokana na kuibuka mvutano licha ya kuwepo kwa mgombea mmoja kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Upendo Michael na maelezo zaidi.
Hapa ni Karimjee, lakini malumbano yametawala kutokana na kutokuafikiana kwa utaratibu utakaotumika katika kumpata naibu meya wa jiji la Dar es Salaam, ambapo wengine walitaka sanduku la kura lifunguliwe hadharani ili watu wahesabu kura hizo. Mvutano huu ukamfanya mmoja wa wajumbe Dr. Faustin Ndugulile akasimama na kutoa ombi la kuahirishwa kwa uchaguzi huo, hatua iliyoridhiwa na baraza kwa ujumla.
Niko nafikiri kwamba mjadala huu na hichi kitu ambacho tunakifanya hiki leo hapa tukiahirishe kwanza ili tukajipange vizuri, turudi kuja kufanya uchaguzi katika mazingira ambayo yatakuwa ya rafiki. Hoja yangu.
Tukasema nani anakuwa wakala wa wale ambao watakuwa wanapiga kura ya hapana. Sasa mtaona kwamba mtumishi ambaye kimsingi ndio mkurugenzi wa jiji akataka awe wakala wa kura zile za hapana, na tukasema kwamba yeye sio diwani kwa sababu wakala lazima awe diwani. Kwa hiyo hiyo ikaonekana imeleta msuguano mkubwa.
Mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Spora Laina akaeleza nini kilitokea kwenye uchaguzi huo.
Wakijitoa tena wakahama wakajivua madaraka na wakahama chama, itakuwa hivi hivi. Hii yote imeletelezewa na upande wa Ukawa, wanajitoa. Ikifika mahali fulani wameshaleta mgombea, tumeshaandaa uchaguzi, anajitoa. Sasa ukisema kwamba siwezi kufuata upande ule, yani nikafuata matakwa yao wakati utaratibu na kanuni na sheria zipo, itakuwa mimi basi mimi kama mlio hapa msimamizi wa uchaguzi nimewabeba upande fulani, kitu ambacho sitakiwi. Natakiwa kufuata mwongozo, kanuni, taratibu na sheria.
Uchaguzi wa naibu meya wa jiji la Dar es Salaam unatarajiwa kufanyika pale ambapo utapangwa tarehe kama ambavyo anabainisha mkurugenzi wa jiji.
Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro na makamanda wote nchini wameagizwa kuchukua hatua za kuwadhibiti baadhi ya maafisa wanaojihusisha na vitendo vya kupokea rushwa, ubambikizaji wa kesi kwa wananchi, kutumia nguvu kupita kiasi pamoja na kutoa huduma hafifu kwa wananchi. Alan Silvery ana maelezo zaidi.
Nitaheshimu haki za kikatiba katika uhuru, usawa na haki.
Agizo hilo limetolewa na mkurugenzi wa rasilimali watu kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Isa Ng'imba kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola wakati akifungua mafunzo ya uongozi kwa makamanda wa polisi nchini, ambapo wamesema makamanda hao wana wajibu wa kuwashughulikia baadhi ya askari wanaokiuka kanuni na taratibu za jeshi la polisi.
Baadhi ya askari polisi wachache wanaendeleza tabia za kujihusisha na vitendo vya rushwa, ubambikiaji wa kesi, matumizi ya nguvu kupita kiasi, kutoa huduma hafifu kwa wananchi na unyanyasaji wa kijinsia. Mambo haya inapotokea yakafanywa na baadhi ya askari wetu, huchafua sana taswira ya jeshi letu zuri la polisi. Ninaagiza Inspekta Jenerali wa Polisi pamoja na makamanda wote kulisimamia hili mtakapomaliza mafunzo, hasa mtakapomaliza mafunzo haya, ili mambo haya yasijitokeze tena.
Tunaendelea kufanya mabadiliko mpaka hivi sasa, na msingi mkubwa au dira tunapotaka kwenda sisi ni kuwa jeshi lenye weledi. Ndiyo dira yetu. Nataka kuwa jeshi lenye weledi ambalo litatoa huduma za ulinzi na usalama kwa watu Raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkuu wa taasisi ya chuo cha uongozi Profesa Joseph Semboja katika ufunguzi huo naye akatoa neno.
Kwa jamii ya Watanzania, polisi ndio sura ya serikali, sio tu hapa kwetu, lakini kwa mataifa mengine yote. Mara nyingi wanajamii wanakutana na serikali pale wanapomwona polisi.
Mafunzo haya ya kuwajengea uwezo wa kiutendaji makamanda wa jeshi la polisi katika mikoa yote nchini yatafanyika kwa siku 5 mfululizo hapa jijini Dodoma, yakiwa na lengo ya kuwasaidia katika utendaji kazi wao wa kila siku. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Nchi za Uingereza, Ujerumani na Ufaransa zimetaka kufanyike kwa uchunguzi wa kina juu ya kutoweka kwa mwandishi maarufu wa habari wa Saudi Arabia Jamal Khashoggi. Khashoggi aliyekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Saudi Arabia alitoweka tangu Oktoba 2 baada ya kuingia katika ubalozi wa nchi hiyo Istanbul nchini Uturuki. Na basi hebu tuliangalie swala hili ambalo linazidi kuchukua nafasi kila kukicha. Tumemwalika Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa. Saidi, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tumeyasikia haya. Sasa mataifa yanazidi kujumuika pamoja, mataifa makubwa Ufaransa, Ujerumani na Uingereza nazo zimeingia baada ya Marekani nayo kutia msukosuko kwa Saudi Arabia. Kwa nini swala hili sasa linazidi kupata mapana zaidi, na waandishi wengi wa habari walikwisha fikwa na mikasa kama hii? Kwa nini kwa Khashoggi?
Khashoggi amekuwa ni mtu ambaye ana kaliba ya aina yake tofauti kidogo na wengine, na ndio maana unaweza ukaona swala hili ni kana kwamba linagusa maslahi ya walio wengi, kwa sababu licha ya kuwa ni mkosoaji mkubwa wa utawala wa Saudi Arabia na hasa harakati ambazo zimekuwa zikifanywa na Mohammed bin Salman, mwanamfalme wa Saudi Arabia, katika namna ya kuendesha serikali ya Saudi Arabia, lakini itakumbuka kwamba katika utumishi wake katika vyombo vya habari hasa katika miaka ya nyuma baina ya mwaka 1991 na 1999, huyu Jamal Ahmad Khashoggi alikuwa ni mmoja ama akitajwa kwamba alikuwa akifanyia pia kazi za ujasusi mashirika ya ujasusi ya Saudi Arabia pamoja na Marekani kwa pamoja, kwa Kiingereza wanaitwa double agent. Hasa unaweza ukaona umuhimu wa mtu wa namna hii, na ndio maana baada ya tukio la kupotea kwake katika ubalozi mdogo wa Saudi Arabia katika jiji la Istanbul kule Uturuki, Marekani imekuwa ya kwanza kulalamika na kupiga kelele, na vivyo hivyo pia Saudi Arabia nayo kwa upande mwingine nayo imekuwa ikitoa kauli za kukanusha kile ambacho kilichokuwa kimetokea. Kwa hiyo ni mtu ambaye inawezekana ni mtu muhimu tofauti na vile ambavyo wengi tunamtizama kama mwandishi nguli wa habari.
Hatimaye Saudia kama walivyosema imetoa matamshi hayo, lakini zaidi Saudia inajikinga ikisema kwamba haitishwi au haiogopi vitisho ambavyo Marekani huenda ikaiwekea. Lakini tumesikia sasa kwamba wao pamoja na Uturuki wako tayari kufanya uchunguzi wa pamoja. Hili linawezekana vipi? Kwa sababu katika lile eneo la ubalozi wa Saudia kwa taratibu ni nchi.
Ni kweli katika mikataba ya kidiplomasia ya Geneva kuhusiana na masuala ya mahusiano ya kidiplomasia inataja wazi kwamba eneo lile la kibalozi linatambulika kwa hadhi ya nchi. Kwa hivyo nchi nyingine haiwezi kaingilia kwa namna yoyote harakati ya mashughuli ambazo zinafanyika ndani ya eneo la ubalozi. Lakini kulingana na mbinyo ambayo serikali ya Saudi Arabia inakabiliana nayo wakati huu, imelazimika, naweza kusema kwa shingo upande, kukubali kwamba maofisa usalama wa nchi ya Uturuki waweze kushirikiana na maafisa usalama wa Saudi Arabia kufanya ukaguzi wa pamoja katika maeneo ya jengo la ubalozi mdogo wa Saudi Arabia katika jiji la Istanbul, ili kujaribu kuweka wazi kile ambacho pengine ndicho ambacho kimeleta hali ya sintofahamu. Labda pengine matokeo ya uchunguzi huo yanaweza yakatoa picha kamili kwamba ni nini hasa kimemsibu Jamal Ahmad Khashoggi alipoingia ndani ya ubalozi huo.
Saidi, Khashoggi alionekana akiingia katika picha za CCTV ndani ya ubalozi wa Saudia pale Istanbul, lakini hakuonekana kutoka. Kwa Saudia kujiweka mbele kabisa na kuitaka Uturuki wafanye uchunguzi wa pamoja ndani ya ubalozi, tutarajie nini?
Kwa kweli ni mapema kusema labda pengine kipi kitakachotokea, lakini ni ukweli kwamba picha ambazo zimeonekana katika mitandao na vyombo mbalimbali vya habari zinathibitisha kabisa kwamba Jamal Ahmad Khashoggi aliingia ndani ya ubalozi ule, lakini hakuna picha ambazo zinaonyesha kwamba alitoka, na hiyo ndo jambo ambalo maofisa usalama wa Uturuki wanajaribu kuishinikiza serikali ya Saudi Arabia kuhakikisha kama ni kweli kulingana na maelezo yake kwamba Jamal Khashoggi alitoka salama ndani ya ubalozi huo, basi walau basi wathibitishe kwa kuonesha picha za namna ambavyo aliweza kufanikiwa. Lakini zipo taarifa zingine ambazo zinaeleza kwamba saa aliyokuwa amevaa bwana Jamal Ahmad Khashoggi ya kampuni ya Apple ilikuwa ina uwezo wa kurekodi sauti pamoja na picha ya matukio, na inavyoonekana wakati akiingia, kwa sababu inasadikika kwamba alikuwa ameambatana na mwanamke ambaye alikuwa ni mpenzi wake ama mke wake mtarajiwa, kwamba mchumba mtarajiwa.
Mchumba.
Kwa hivyo alimwachia simu yake nje, lakini yeye alipoingia na ile simu yake ya smartphone ya Apple ilikuwa ina uwezo wa kurekodi sauti pamoja na picha na inaziposti kwenye ile simu ambayo ilikuwepo nje. Sasa habari kama hizi ndizo ambazo hasa zinasababisha kwamba maafisa wa usalama na wa kijasusi wa uchunguzi wa Uturuki pamoja na Saudi Arabia kulazimika sasa kuingia ndani zaidi ili kuweza kujua ukweli, baada ya kwamba taarifa kama hizo zimekuwa zikisambaa kuonesha kwamba alifanyiwa mahojiano na kuna mazingira ya kuteswa na pengine kuuawa yalitokea akiwa ndani ya jengo lile.
Kwa kifupi tu Saidi, Khashoggi alikuwa ameikosea nini zaidi Saudi Arabia mpaka pengine madhila kama haya yamkute?
Utakumbuka kwamba mwanamfalme Mohammed bin Salman alifanya mabadiliko makubwa katika kuongoza serikali yake kule Saudi Arabia, na miongoni mwa mambo makubwa ambayo aliyafanya ilikuwa ni pamoja na kuwadhibiti wale warithi wa ufalme ambao walikuwepo katika familia zile. Na Jamal Khashoggi ni moja ya watu ambao wamehudumu kwa karibu sana na familia ya kifalme ya Saudi Arabia. Kwa hivyo baada ya yale mabadiliko kuwa yamejitokeza, akageuka kuwa ni mpinzani wa baadhi ya harakati ambazo zilikuwa zikifanyika. Lakini kubwa zaidi, bwana Khashoggi alikuwa ameanzisha mwaka huu chama cha siasa ambacho kilikuwa kinaitwa Arab Democratic World, ambacho inaonekana kabisa kwamba pengine kilikuwa kinaweza kikaja kuwa tishio, kwa sababu miongoni mwa sera za chama chake hicho kipya ilikuwa ni kutaka kwamba kuwepo na mabadiliko na demokrasia iingie katika tawala za Kiarabu. Kwa hiyo jambo kama hilo lilikuwa ni kitisho kwa ufalme wa Saudi Arabia. Kwa hiyo ndio maana inasadikika kwamba pengine ufalme wa Saudi Arabia uliamua kuchukua hatua kali dhidi ya mtu huyu ili kuweza kumzimisha.
Asante sana Saidi Msonga, tunakushukuru sana.
Shukrani sana.
Naam. Basi ndio hivyo, tulikuwa tunajaribu kuangalia swala hili, bado litaendelea kwa mapana na marefu kusikika katika siku za hivi karibuni kwa mustakabali wa mwandishi huyu Jamal Khashoggi. Naam, sasa basi tuelekee katika utabiri wa hali ya hewa. Rajab Mbogo.
Naam, habari ya usiku na karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Rajab Mbogo. Usiku wa leo maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu, isipokuwa tu katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya kanda ya Ziwa pamoja na mkoa wa Kigoma Magharibi. Hapa kunatarajiwa kusikika ngurumo za radi na hali ya mawingu kiasi. Hali ya mawingu kiasi inatarajiwa katika maeneo mengi yaliyosalia, huku kukiwa ni shwari kabisa na ni pakavu. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki, ilhali pwani ya kusini unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea mashariki. Na hapo kesho tunatarajia katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya pwani ya kaskazini, Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kuwa na mvua pamoja na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika hadi nyuzi joto 33 katika jiji la Dar es Salaam. Wakati kukiwa na hali hiyo, katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kukiwa ni pakavu na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 32 Same pamoja na Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro. Ngurumo za radi zinatarajiwa kusikika katika mikoa inayozunguka Ziwa Victoria pamoja na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 33 katika mkoa wa Shinyanga. Magharibi katika mikoa ya Tabora pamoja na maeneo mengine ya mikoa ya magharibi kunatarajiwa kuwa ni pakavu katika maeneo hayo, isipokuwa Kigoma kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi. Katikati katika mikoa ya Singida, Dodoma pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika hadi nyuzi joto 31 katika mkoa wa Dodoma.
Iringa, Mbeya pamoja na Songea kunatarajiwa kuwa ni pakavu, na hapa Mbeya kunatarajiwa kuwa na kiwango cha chini zaidi cha joto nyuzi joto 10, na joto linatarajiwa kuwa katika wastani wa nyuzi joto 10 hadi nyuzi joto 27 kufanya mkoa huo kuwa na baridi zaidi. Lindi na Mtwara kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika hadi nyuzi joto 31. Ni hayo tu tuliyokuandalia katika utabiri wa hali ya hewa. Hadi kesho, naitwa Rajab Mbogo, nikutakia utazamaji mwema wa Azam News.
Rais wa Uganda amuru wakazi wa milima ya Bududa wahamishwe kuepuka majanga zaidi. Binti aliyepewa ujauzito na kufukuzwa shule Manyara aeleza alivyorubuniwa.
Na tunawakaribisha tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Rais Yoweri Museveni wa Uganda ameamuru watu wote wanaoishi maeneo hatari kwenye milima ya Bududa wahamishwe. Agizo hilo linafuatia maporomoko ya udongo yaliyotokana na mvua kubwa na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 40 mpaka sasa. Zaidi ya watu 1,000 wameathirika kutokana na maporomoko hayo yaliyoikumba Uganda Alhamisi iliyopita. Mara ya mwisho ajali ya kiwango hicho ilitokea mwaka 2010 ambapo zaidi ya watu 100 walifariki dunia. Kasim Kaira anatueleza zaidi.
Jamii zilizokosa nyuma na kutojua yanayowangojea mbele wanakaa kwa matumaini sasa. Tofauti na wengine waliopata miili ya ndugu zao na marafiki, hawa macho bado wanayaweka katika juhudi za waokozi wanaoendelea kupekua kwenye tani na tani za matope kutafuta athari za binadamu hai au maiti. Na kila dakika inayopita uwezekano wa kupata walio hai ndani ya matope haya unaendelea kuwa mdogo. Rais Museveni amefanya ziara ya haraka punde tu baada ya kurudi kutoka ugenini kuwapa pole. Pamoja na risala za rambirambi, rais anasema mjadala kuhusu kuhamishwa kwa watu hawa au la haupo tena, bali ni lazima serikali itekeleze mpango huo kwa haraka. Serikali ilipata udongo wa kuhamishia Bulambuli na Kiryandongo, ila ughafilifu wa baadhi ya maafisa wa serikali ulichelewesha mpango huo, kilichompelekea rais kuomba radhi. Brigedia Steven Oluka ndiye anayeongoza operesheni ya uokozi kwa sasa.
So ni zaidi hayo mambo ya kujaribu kumwambia watu, kwa sababu huwezi ukalazimisha watu kuambia muondoke. Natakiwa kuwajulisha kiwango cha hatari ambao wanao kabla hawajajua kitu gani inahamisha hao.
Baadhi yao baada ya kufikiwa na mazito, labda huenda msimamo wao ukabadilika. Serikali imekuwa inasema mhame kutoka eneo hili waende wawapatie eneo hili. Kwa nini imekuwa vigumu? Kwa nini haujahama?
Mimi nakubali sababu iko wakikiana na kwenda lima, hapana weza kukataa.
Juhudi za kuhakikisha kwamba wanakarabati angalau miundombinu ambayo imeharibiwa kutokana na mvua nyingi ambayo ilipiga eneo hili. Fursa pia kwa wale waliokosa watu wao kuweza kufanya na kuandaa mazishi kutokana na sasa kuwa mvua zenyewe kidogo zimepunguka, lakini serikali inafanya juhudi za haraka haraka kuhakikisha kwamba misaada inaweza kuingia kwa watu, hasa maelfu ya watu ambao bado wako milimani na wamekataa kutoka. Misaada ya kwanza imeanza kufika maeneo yaliyoathirika baada ya mashine kubwa kubwa kufungua barabara zilizozibwa na mawe makubwa yaliyoletwa na mvua na kuziba mto Tsume. Lakini kuhamishwa kwa watu hawa ni uamuzi wa kisiasa ambao unapingwa na wengi hapa licha ya hatari waliomo. Wanasema rutuba ya ardhi hii huenda ikawa kivutio kwa serikali kutaka kuwahamisha kisha kuiba ardhi yao. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Bududa, mashariki mwa Uganda.
Tamasha la utalii litakalowakutanisha wadau wa utalii 150 linatarajiwa kufanyika katika Hotel Verde Zanzibar kuanzia Oktoba 17 mwaka huu. Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale wa Zanzibar, Mahmoud Thabit Kombo, amesema sekta ya utalii imekuwa na mchango mkubwa kwa pato la taifa. Hivyo tamasha hilo litaongeza hamasa kwa wadau wa utalii wa ndani na nje ya nchi na kusaidia kuinua uchumi wa Zanzibar. Alisa na taarifa kamili.
Sekta ya utalii ni sekta yenye mchango mkubwa katika maendeleo visiwani Zanzibar, kwani asilimia 27 ya pato la taifa hutokana na sekta hiyo. Aidha, sekta hii inachangia asilimia 80 ya fedha za kigeni visiwani humo na kufanya mchango wake kwenye bajeti ya serikali kufikia shilingi bilioni 300. Kutokana na umuhimu wa sekta hiyo, Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wameandaa tamasha la utalii ambalo litasaidia kuinua sekta ya utalii visiwani humo.
Ukuaji wa sekta ya utalii mzima unakuwa kwa asilimia 12. Ukuaji wa sekta ya utalii unakuwa kwa asilimia 12. Huo ni ukuaji mkubwa kuliko idadi ya vyumba tulivyokuwa navyo Zanzibar. Yaani watu wengi wanataka kuja kuliko idadi ya vyumba ambayo tunayo kuwapokea. Kwa hiyo ndio maana ZIPA pamoja na Wizara ya Fedha wanafanya kazi kubwa sana ya kuongeza idadi ya hoteli na uwekezaji kwa ajili ya kupata vyumba zaidi.
Sio kama kamisheni ya utalii tu, lakini kama nchi Tanzania, hasa Zanzibar, kwa maonesho haya ni tegemeo kubwa la kuongeza idadi ya wageni watakaofika Zanzibar kwa masuala ya utalii. Lakini vile vile ni tutapata faida kubwa katika utekelezaji wa sera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya utalii kwa wote.
Baadhi ya wafanyabiashara wa vitu vya kitalii waliozungumza na Azam News wanaona ipo haja kwa kamisheni ya utalii kulitangaza zaidi tamasha hilo ili kuongeza fursa za biashara za kitalii hata kwa wajasiriamali wadogo.
Mimi naiomba kamisheni ya utalii kwamba litakapotokea tamasha lolote, liwe kubwa ama dogo, liwe ambalo jipya ama kongwe, kwamba sisi kama wadau au wafanya biashara za utalii tupewe taarifa ili tujue sisi wenyewe tunajipanga vipi.
Mimi napenda kushauri serikali kwa sababu hii ni fursa kwa Zanzibari na tunataka kushiriki. At least wangefanya basi, wangekompea na wenzao tukapata price nzuri ili tuweze kushiriki, kwa sababu kama price ni kubwa na wewe ni mjasiriamali mdogo mdogo utashindwa kushiriki kwa sababu utakuwa hupati faida yoyote.
Wadau wa utalii kutoka nchi mbalimbali duniani wanatarajiwa nao kushiriki katika tamasha hili, ambapo huu ni mkakati wa serikali kupitia Kamisheni ya Utalii Zanzibar kuhakikisha inafikia watalii 526,000 kabla ya kufikia mwaka 2020. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema ameitaka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU kuchunguza na kuwafikisha mahakamani wote wanaodaiwa kuwarubuni wafanyabiashara wa soko la Feri Dar es Salaam kutoa fedha kwa madai ya kuwapatia mikopo. Tupate taarifa zaidi.
Ni ziara ya mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema iliyomfikisha maeneo ya Kivukoni, lengo likiwa ni kutatua changamoto zilizopo. Ndipo akakutana na wafanyabiashara wanaodai kurubuniwa.
Tukapelekwa benki kule Posta, tukalipia. Baadaye wanaume wakatugeuka, sema kule bwana tumekubaliana, tumekorofishana, akatupeleka KMG.
Wanaume hao wako hapa?
Wapo, si ndio viongozi wetu?
TAKUKURU na kuagiza zoni namba 3 kwa kero hii ambayo inaambiwa watu wametoa hela zao, wameenda wakafungulishwa benki, walivyorudi tu wamepewa t-shirt, mpaka leo hii hawajaona matokeo. Lichukue kalifanyie kazi, kama watu wamekula hela wapeleke mahakamani.
Wakati wengine wakiwa na kilio cha kurubuniwa fedha zao, lakini suala la mikopo ya wanawake iliyotolewa na rais nalo limeendelea kuwa kaa la moto.
Mikopo hiyo imesimama kwa muda mrefu. Nasikia baada ya Mheshimiwa Rais kusema wanawake wakope bila riba. Sasa hivi haitoki, na kila tukiuliza wanasema hela ipo, imeshawekwa. Tatizo ni nini? Anasema hawezi kufanya kazi ya bure, hawezi kuendesha kutoa mikopo bila kuwa na riba.
Katibu tawala, kesho asubuhi kabla sijaanza ziara yangu ya gerezani, niitie meneja wa DCB aniambie anataka kuendelea na kazi ya mikopo, hataki. Kama hataki, manispaa ikatafute benki nyingine itakayoweza kuchukua agizo ambalo limetolewa.
Ni kweli kwamba sisi baada ya agizo la Mheshimiwa Rais kwamba mikopo itoke bila riba, tunalitekeleza hilo na tuko katika hatua ya mwisho kwa ajili ya maandalizi ya mafunzo, na sio kwamba kweli haitakuwepo, mikopo ipo na tunawahakikishia ipo. Baada ya muda mfupi tunaanza taratibu.
Suala la majiko ya kupikia bado limekosa ufumbuzi, na hapa mkuu wa wilaya akalisemea.
Tumeenda kuingia kwenye kile chumba ambacho wanahifadhia gesi na waya zile za kuingizia gesi mpaka kuleta huku. Kwa kweli ni hali hatari sana. Nimemwagiza injinia, wakati tuko hapa tunaendelea na ziara, amtafute wale mafundi waje walione na kesho kazi ianze.
Mkuu wa wilaya ya Ilala ameanza ziara yake ya siku 4 ambapo anatarajia kutembelea masoko mengine yaliyopo katika wilaya yake ikiwemo soko la Kisutu. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Kijana Hussein Idi mwenye umri wa miaka 20 anatuhumiwa kumpa ujauzito mwanafunzi wa kidato cha pili mwenye umri wa miaka 16 aliyekuwa anasoma shule ya sekondari Komoto katika halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara. Mtuhumiwa huyo yupo nje kwa dhamana na atafikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi kukamilika. Mwandishi wetu wa Manyara Helen Kawiche amefika nyumbani kwao binti ambaye anaeleza jinsi alivyorubuniwa.
Zimefika nyumbani kwa wazazi anapoishi binti huyu ambaye amepewa ujauzito katika umri mdogo. Hapa anaeleza jinsi alivyoshawishiwa na kijana huyo kuingia kwenye mahusiano.
Ndo akaanza kunishawishi nikiwa napita naenda shuleni, ananiita. Sasa na mimi nilikuwepo, yani sikatai, naenda namsikiliza. Ananipa hela, ananiambia usitembee kwa mguu, ananipa hela kupanda boda boda, napanda, ananipa hela ya kula shuleni, naenda shuleni nakula.
Nimefika katika shule anayosoma Esperanza, lakini si jina lake halisi. Nimezungumza na mkuu wa shule ya sekondari Komoto pamoja na wanafunzi wa kidato cha pili kuhusiana na sakata hilo.
Utaratibu masomo yanasitishwa kuanzia hapo anakuwa amepata ujauzito. Ni kwamba huyu sasa ni mzazi, inabidi asitishe masomo, aende nyumbani afanye taratibu za kuweza kulea mtoto huyo, ajifungue salama.
Yaani kupata mimba ukiwa shuleni ni vibaya sana, sababu unaweza kusababisha wewe mwanafunzi kukosa shule. Kama hivi mwenzetu alivyoweza kupata mimba, akubeba mimba akiwa shuleni. Imetushtua sana sisi kama wanafunzi, sababu imemsababishia mwenzetu kukosa shule.
Msichana mdogo sana, afu pia kwa hapo hivyo amekosa mambo mengi sana, ameshindwa kutimiza ndoto zake.
Kwa upande wangu mimi naona kama yani kushiriki mapenzi ni mbaya na unaona utakuwa una shule.
Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Augustine Senga amesema baada ya binti huyo kufanyiwa vipimo alikutwa na ujauzito wa miezi 4.
Binti mwenye umri wa miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Komoto na ni mkazi wa mtaa wa Negamsi. Baada ya vipimo, kwa sababu kumekuwa taratibu wa kuwapima wanafunzi wanaotiliwa mashaka na walimu wao, baada ya kupimwa katika hospitali ya Mrara aligundulika akiwa na ujauzito wa miezi 4, na baada ya mahojiano alimtaja mhusika wa ujauzito huo kuwa ni anaitwa Hussein Idi mwenye umri wa miaka 20. Huyu ni Mnyaturu na ni mkazi wa Negamsi. Alimlaghai kwamba atakapomaliza shule ataweza kumuoa.
Mtuhumiwa huyo yupo nje kwa dhamana na atafikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi kukamilika. Ikumbukwe kuwa kidato cha pili wanatarajiwa kufanya mtihani wa taifa mwezi Novemba mwaka huu. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Naam, tumalize hivi. Kuna tamasha la utalii Zanzibar kuanzia tarehe 17 mwezi huu kama ulivyosikia. Nadhani mambo yatakuwa bambam. Nchini Thailand wao wabunifu sana kwa mambo haya ya utalii. Ukienda huko ulizia ukandwe kandwe mgongo na kufanyiwa masaji na tembo. Ni raha kwelikweli.
不喜欢他要搞笑、开笑、开玩笑一回了。宝宝过来按头一点来，头一点轻来。啊，现在过来了，你喜欢那里快来拆脚，手快来拆屁股了。啊，松下一个宝宝，各位不得按摩的各位，松下鼻子拜拜你了。OK，美女坐起来了，坐起来，他帮你戴帽还没结束，看相机手机那边就好。美女坐，来，美女坐放那边，看手机那边。慢慢带来，宝宝戴帽子了。按头。啊，捡起帽子嘞，可以了，宝宝。最后还有给他抱你了。最后你要亲那里，喜欢女的亲脸哦。哇，可以了，谢谢美女去洗脸那边的帅哥来。
Unaweza Ivona ukafanywa masaji yale? Ah, yule tembo kafundishwa, usiogope.
Sawa.
Naam, tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muhtasari.
Familia inapenda kutangaza zawadi nono ya shilingi za Kitanzania bilioni 1.
Familia ya Mohamed Dewji atangaza donge nono kwa atakayesaidia kupatikana kwake.
Hili nataka hawa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wajieleze vizuri.
Rais Magufuli ataka maelezo ya kina visa vya Mwenge wa Uhuru kuzindua miradi hewa.
Hapajawa na malalamiko yoyote ya msingi yanayohusiana na masuala ya ruzuku.
Katibu mkuu Chadema asema hawana mzozo wowote wa fedha za ruzuku. Na basi kwa leo ndio tunakamilisha taarifa hii ya habari. Tunakushukuru sana umekuwa nasi. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa Muda mfupi ujao utakuwa naye Hashimu Ibwe katoka juzi juzi hapa katika Mshike Mshike Viwanjani.
Ivona.
Usisahau saa 4 kamili. Hurem leo kapewa makavu kabisa kwamba yeye hatakiwi kuitwa sultana katika sultani. Usikose, alamsiki.